Kwenye jinsi ya kike. Hakuna namna. Ndio maana chuo ni kimoja cha kuanzia mafunzo ya awali mpaka cha nyota moja. Sasa wanawake tunakwama wapi?
Je, wajua sababu ambazo hupelekea wasichana na wanawake wengi hususani wa bara la Afrika kuwa na aibu na wenye hofu ya kuongea mbele ya watu wengi?
Kwa vile yuko tayari kwenye mazingira fulani, hofu imeshaingia ndani. Kule kujiamini na kuweza kusimama kufanya kitu kama hicho kumepotezwa na vitu ambavyo pengine vilipita kwenye maisha yake zamani. Labda mama alikuwa anasema usiongee katikati ya wanaume, na sasa tayari kuna kundi la wanaume limesimama, au kuna mwanaume kasimama mbele yake anamuuliza jina lake, ujasiri wa kulitaja hakuna. Huko tunatakiwa tuondoke wanawake, sawa kabisa, tufute hilo swala. Kama Mama Samia angekuwa hajajenga huo uwezo, bila kwamba ile siku tu anaapishwa kuwa rais, pengine asingeweza kusimama. Lakini toka day one nafikiri wote tuliona alisimama akasema, mimi ni rais mwenye jinsia ya kike. Tena hiyo ilikuwa sentensi ya kwanza kukata kila kitu ambacho kingeweza kikasimama kumlegeza. Ile ilikuwa ndio silaha yake ya kwanza, alipiga ti na akafanikiwa. Mimi ni rais mwenye jinsia kike, wewe ni askari, ni ofisa mwenye jinsia ya kike. Hakuna namna. Ndio maana chuo ni kimoja cha kuanzia mafunzo ya awali mpaka cha nyota moja. Sasa wanawake tunakwama wapi? Jamani, mama zetu wanafanya mfano mzuri. Naomba tuondoke kwenye hili eneo. Hilo mimi nalinyoosha moja kwa moja. Nimesikitika kwa sababu wengine walishindwa ni nyota moja, wengine mmetoka kozi juzi na tumewafundisha confidence. Hata yale mahojiano pale kazi yake ni nini? Unashindwaje kujitambulisha? Sasa ndio una watu 10 mbele yako, unatakiwa uongee. Kwa hiyo tuanze kuyaondoa hayo, na mimi leo nitakusaidia kuyaondoa. Inawezekana ni athari. Counseling ni fupi hapa itakusaidia. Sasa sijui wengine itawafikiaje, lakini mimi naomba nikusaidie wewe uliyefika kwenye mtandao. Na afande, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtandao, itatutengenezea kitu kingine tofauti. Hapa upstairs hakuna gender, hakuna issue ya jinsi kwenye akili. Yaani biolojia inatofautisha matumbo ya uzazi na kunyonyesha, lakini akili iko sawa, na inawezekana mwanamke akawa zaidi ya mwanaume. Kwenye issue ya akili Mungu alibalance, hakukuwa na shida. Majukumu tu ndio yanatofautiana. Sasa akili zetu huwa zinaweza kukomazwa au zikalazwa na malezi, kwa sababu akili inatengenezwa kukua, inakuwa sharpened. Malezi yanaweza kukufanya ukawa dormant, ukapoteza kabisa uelekeo. Kwa hiyo tutarekebishana kuanzia eneo hilo. Kingine, issue za umaskini. Umaskini pia unaweza kusababishia afya ya akili ya mwanamke isiwe sawa sawa, sababu kila wakati akijaribu kufanya jambo fulani anakuta nguvu ya uchumi haimruhusu kusogea, anajisikia mnyonge mnyonge tu muda wote, kila akitaka kutoa kitu fulani mfukoni hakuna, au malezi yale ambayo ameyapitia pengine alipitia kwenye hali ngumu ya maisha. Sasa isiwe hivyo, kwa kuwa tuna vitu vya kutusogeza mbele. Kuna ishu ya ukosefu wa lishe inaweza ikaathiri afya ya saikolojia ya mwanamke au mwanadamu yoyote. Kazi nyingi kama tunavyojua, mama ana double role, tunasema ana mishughuliko zaidi ya moja. Za nyumbani zinamsubiri na za kazini zinamsubiri, na hakuna namna tunaweza tukasema tukaweka dharura kwamba niachishe kwanza shughuli za kazini kwa sababu nina za nyumbani. Vyote vinatuhitaji. Ukiviacha vya nyumbani ukashika vya kazini pekee yake, pia unaweza ukashangaa nyumbani kunafanya nini? Kunaharibika. Na nyumbani kukiharibika, kazini automatic kunafanya nini? Kunaharibika. Kwa hiyo hii nayo huwa usipojua jinsi ya kubalance inaweza kukusababishia ukakosa usawa kwenye afya ya akili. Na mengine ni masuala ya ukatili wa kijinsia, ile nisema ubaguzi unaendana na hii. Kwa mfano, kama una manyanyaso unaokutana na mume ndani ya ndoa, wanawake wengi wanapita kwenye hivi vipindi, na naamini hata askari wangu mimi nakaa kwenye eneo la dawati, wapo ambao wanapita kwenye manyanyaso mazito sana kwenye ndoa. Kile kitu huwa kinaleta shida, hata tu mahusiano, achana na ndoa, kwa sababu ujue tumeumbwa tunahitaji mahusiano. Hakuna mtu ameumbwa abaki peke yake. Kama umefanikiwa hongera, lakini kila mmoja anahitaji mahusiano. Hiyo ndio balance ya biolojia inayotudai. Kwa hiyo pakiwa hapapo vizuri pale, hata afya yako ya akili haiwezi kukaa sawa. Tutakuona tu unafoka foka kwenye korido tu, umeingia hapa ndio unafoka tu. Jamani, tatizo ni nini? Kumbe nyumbani mambo hayajakaa sawa. Eneo lingine, kuvunjika kwa mahusiano, naweza nikasema inaweza ikaathiri kisaikolojia.
Je, ni nini kifanyike?
Sasa tujitahidi hapo kina mama kwa watoto wetu, Jitahidi mtoto wako umlishe vizuri, mtengenezee mazingira mazuri, awe na confidence, ajitengenezee ile kujiamini, ajitengenezee uwezo wa kusimama mwenyewe. Chakula kina muhimu sana kwa mtoto, especially watoto wa miaka 5 kushuka chini, lakini lishe hata utu uzima. Kuna wakati fulani sisi makazini tunakuwa tu, yaani kila kinachotokea mbele yako usifikiri ukishafika umri huu mtu mzima tena chakula hakihitajiki. Kinahitajika kwa sababu bado tunakuwa mpaka uzeeni tunaendelea. Kwa hiyo tuangalie milo yetu, mapumziko, viburudisho vinasaidia sana kutusaidia kutujengea afya yetu ya akili. Lazima akili yako ipumzike, irelax, irelease vile vitu ambavyo vinatengenezwa kwenye mchakato. Ili tukuone sasa, tukikwambia mwandikie mtu likizo, unaandika kitu. Kiongozi unatakiwa usimame, sio tunakushangaa tu aueleweki. Jamani, sawa? Ehe, kama kuna eneo lenye unyanyasaji ndani ya maisha yako, basi litazame sana, kwa sababu eneo linaweza likawa linaathiri maisha yako ya kisaikolojia, na saikolojia ikiharibika madhara yake yapo kiafya kabisa.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.